Karibu sana mtazamaji wa Habari Media Kenya. Hii ni YouTube channel yetu. Make sure kwamba unaenda pale hivyo YouTube una subscribe na una share pia the link. Tutakuwa tunakujuza, tunakupatia entertainment na pia tunakueducate pia. Tuko kwenye Vijana Kazini na tumefikia kijana ambaye anajituma, si tu kijana, ni msanii pia, anafanya sanaa na imekuwa ni kitu moja fiti sana kukutana na yeye, tupige naye gumzo pia, akujuze na kuencourage ya kumotivate pale mtaani. Karibu sana bro.
Yep.
Mambo vipi?
Mambo fresh bro.
Uko fiti?
Niko poa.
Pleasure maze, long time.
Yep. Yeah, long time eh.
Karibu sana kwa Habari Media.
Yes, asante.
Gotea kwanza wasee pale mtaani.
Okay.
Yeah.
Yeah, mi wananiita Msanii Gida. Mimi ndio ule wa vijana tujitume, au sio? Na lazima tujitume.
Au sio bwana?
Kando na music pia lazima tufanye kazi.
Aha. Aha.
Yeah.
So hii ni Vijana Kazini, Habari Media Kenya.
Mhm. Yep.
Tuanzie hapo kwanza, hustle yako ni gani? Like uko kazi gani, unapiga kazi gani kama kijana?
Maswali yangu eh. Mi ni driver.
Mhm.
Kando na music pia lazima nipige hustle.
Mhm. Mhm.
Najua music pia inahitaji dough.
Kabisa bro.
So lazima nipige hustle kama kawa.
Kama dawa.
Lazima nijitume. Kumbuka niliimba song inaitwa Vijana Tujitume.
Vijana tujitume.
So lazima pia nijitume.
Mhm.
Yeah.
Ah, kuwa dereva, ulikuwa na hiyo passion ya kutaka kuwa dereva ama ulijipata vipi wewe kwa uko katika hii kazi ya kuendesha gari?
Nimekuwa nayo passion sana kwa driver.
Mhm.
Maanake niliona ni kazi poa na ni kazi inaweza tufanya nisonge mbali na nifike mbali.
Mhm. Aha.
Yeah, kando na usanii.
So ni kitu ilikuwa ndani yako kutoka kitambo.
Kitu ilikuwa ndani yangu tangu kitambo tu.
Mtu anaweza kuwa dereva just from nowhere ama lazima ikuwe kitu unapenda?
Ah, kwa driver unajua hiyo ni kama kitu ya kwenda shule eh?
Mhm.
So unaweza tu kuwa driver from nowhere, si lazima iwe kitu kama talent.
Si lazima ikuwe.
Ah, ah, si lazima iwe talent because kwa driver unaweza tu kuwa driver.
Kuna wale wasee wenye wako na ile passion for gari, yani wako na passion ya
Pia kuna wale watu wako na ile passion, ile kazi alikuwa anahitaji sana aifanye, unaona?
ah, ah, ah,
Yeah, so mimi nilikuwa na hiyo passion pia kutaka kuwa driver tangu kitambo.
ah. So changamoto ni nini, challenges gani unapitia kama driver, more so driver wa wasili?
Changamoto ni kibao tu.
Mhm.
Sometime mtu ana request alafu atoki, unamngoja, time inaenda, inabidi una cancel.
Time inaenda.
But sasa utafanyaje?
Mm.
Ndio hali ya kutafuta maisha. So changamoto ni mob.
Mm.
Pesa pia sometime hazitoshi, mahesabu ni kibao, but tunashukuru ile inapatikana.
Ile kidogo.
Mm.
Na labda kama kuna jamaa hapo nje anakuangalia anasema yeye pia anataka kuwa dereva, naweza kumwambia vipi?
Mm. Driver ni kitu ya kwenda tu shule na kusomea, si ati inahitaji ukuwe na talent ya kudrive, no.
Aha.
Mm.
Mm.
Driver ni wewe tu uamue unataka kuwa driver.
Unaamka ni kitu una plan
Eh, inge una plan wewe mwenyewe kwa akili yako unataka kuwa kufanya nini.
uingie darasa.
Si kama usanii. Unajua usanii kama si talent, achana nayo, achana nayo, achia wenye talent.
Mm. Mhm. You achia wengine, achia wenye talent.
Lakini driver ni kitu yenye utatoa pesa zako uingie shule ukasome ukajue.
Aha.
Na pia kama unataka kuwa msanii pia kuna shule pia unaweza ingia na ujifunze na kuwa msanii.
Mm. Mm. Muziki unajifunza. Aha.
Mm.
Labda kuna kitu unaweza kusema umepitia katika hii kazi yako ya udereva yenye ukasema hii yenyewe ni kitu, hii ni kitu imenifurahisha sana.
Mm. Na sio kitu imefurahisha peke yake, tunakutana na ile inafurahisha na ile inakera pia.
Eh, nataka hiyo kwanza yenye imefurahisha kwanza, alafu tutarudi yenye imekukera.
Of course ile inafurahisha sana, of course siwezi lala njaa. Hiyo ndio kitu moja inafurahisha sana because at least siku before siku ishe, at least niko na kitu ya
Mm. Mm. Ya kuweka kwa mfuko.
kuweka kwa mfuko na kuweka kwa tumbo.
Aha.
So hiyo ni kitu moja nafurahia at least.
Aha.
Na ile inanikera nayo bana, barabara sometime madriver, kuna madriver wala wapumbavu, kuna madriver wengine ni wanasema ukienda shuleni unamwambia bana, wewe ndo driver mwenye unakaa sawa, au wengine ni kama walevi eh.
Wako tu reckless. Aha. Wako tu,
So changamoto ni mob sana kwa barabara, ni kuwa tu careful.
lazima ukuwe careful.
Mm. Ukiwa careless tu kidogo umepoteza maisha yako.
Ni kipindi ni maisha umeibeba na maisha ya wengine pia pale nyuma.
Unajua umebeba maisha yako hapa, yeah, na maisha wengine pia, yeah.
Ah.
Inachangia ulevi, unaweza kuwa inachangia accident barabarani.
Ulevi unachangia sana ajali.
Unaweza ambia vipi labda ule dereva mwenzako mwenye anatumia kinywaji kabla aende kuendesha?
Naambia wale wanalewa mazee, kama umekuja na gari yako, umepiga show, umekuja sherehe, umelewa, please chukua tu wasili ufike nyumbani vizuri.
Piga sherehe vizuri.
Tumeona wengi sana wamepoteza maisha yao, sababu wewe ni daktari, umekuja na gari yako ya nguvu umeipaki hapo, umelewa my friend, eh? Kifo haijalishi wewe ni daktari, haijalishi wewe ni mwalimu, haijalishi wewe ni soja,
Ikikutoa inakutoa tu
na ajali haina kinga.
kweli,
So afadhali uikinge mapema kabla ikufikie.
ikupate.
So ulevi ndio inafanya inaleta shida sana kwa barabara.
Umesikia pale nje, labda umeenda kupiga sherehe na labda umepiga kitu chako kidogo pale, usiendeshe gari usiku. Kuna wasili, kuna hapa msanii ambaye anafanya hii kazi kwa umakinifu bila unakunywa lakini maji kaka,
Yep. Nakunywa lakini maji. Nakunywa maji peke yake, sikunywi nikiwa kazi siwezi kunywa pombe.
maji tu ama maziwa.
Na ijapokuwa pia mimi sinywi pombe. Lakini pia ningependa kuambia watu wasili wengine bana, ukiwa kazini bana, kunywa maji tu, usikunywe pombe wakati una drive.
Pombe tuachane nayo.
Pombe tuachane nayo. Wakati unaenda kupiga sherehe, ndio ukapiga sherehe, basi hiyo wakati ukunywe pombe, ukimaliza basi nenda home.
Kabisa.
Chukua pia wasili ingine hapo, sio tu ukiwa driver wasili sasa huwezi request. Request wasili, go home.
Unajua wasema kidole kimoja hakiui chawa, ama huwezi jitegemea wewe peke yako, lazima utategemea mwingine pia kusaidia at some point.
Yeah, ni kweli. Yeah, wengine. Exactly.
Kuna vijana ambao kwa sahii wanajiweka kwa mambo ya labda criminal nini ndio wapate pesa hivyo, wengine wanatumiwa vibaya labda na labda in terms of politics and such stuff. Unaweza kuambia vipi wewe kama kijana ambaye unajituma?
Kitu naweza ambia, hakuna kitu haiwezekani kwanza. Ati watu wanasema hakuna kazi, kazi iko tu. Ni kujituma, watu wataki kujituma. Nenda ukapiga hustle hata ya mjengo. Tafuta pesa kidogo kidogo, basi nenda ukafanya nini? Ukasoma driving. Ukishakuwa na DL mtu wangu, nakwambia hakuna siku utakosa, ndio utakosa, lakini itafika time.
Itafunguka tu
Itafika time utafunguka tu. Pia mimi si ati nilimaliza shule ya driving na nikapata kazi. Nimekaa kama miaka 5
mtaani ukifanya mambo mawili matatu, ni gari
mtaani nikisema tu ipo siku nitakuja pata Before upate yako, omba kwanza Mungu ukapate ya mwingine kwanza.
ya mwingine na ukailinda vizuri.
Exactly. Kwanza saizi kuna magari mingi sana kwa asili.
Aha.
Kama kuna driving, we tafuta ofisi ya asili. Ingia pale, tafuta kazi, utapewa. Kama wewe ni driver mzuri utapewa kazi. Yeah.
So kazi ipo, ni watu wajitume, watu wa sacrifice.
Kazi ipo. Watu wajitume, tuache kupenda vitu za shortcut na vitu za haraka.
Aha. Vitu ya na pesa haraka ikaangi.
Hakuna pesa ya haraka. Pesa ya haraka itakuua kwanza.
Kweli kaka, hapo umeongea ukweli.
Yeah. So naweza ambia tu wajitume. Watie tu bidii ya kujituma, wache kusema tu wanataka leo na wapate leo.
Basi ukiongelea kwa jitume, tunarudi kwa wimbo wako huo. Sasa turudi upande wa usanii. Ilikuwaje pia ukajipata huko kwa mziki? Kuna wimbo wako mzuri sana, napenda hiyo wimbo wako inaitwa Vijana Tujitume.
Mziki vijana tujitume.
Si tu, kwanza tupige chorus tu.
Yeah. Inaenda hivi. Vijana tujitume, tusilale. Vijana tujitume, tusilale.
You see,
Na kama itawezekana, tujishughulishe.
kama ina
Na kama itawezekana, tujishughulishe. Yeah.
au sio?
So vijana tujitume.
Aha.
Hakuna kitu haiwezekani. Enda ukaoshe gari, utapata pesa. Sio kuna vijana hapa wanajituma, wanaosha magari, wanapata pesa.
Aha.
Tafuta kazi ni mingi za vijana wa kujituma, tuache kuchezewa na wanasiasa hapa tu, utapewa pesa kidogo. Unakaa anakukalisha the whole day anakupea shilingi 200.
Bana, kama unapewa pombe kidogo.
Uongo. Alafu unaenda kupiga mtu ama unaenda kubeba mawe, unaenda kuonyesha vitu za ujinga. Kuna kazi zingine hapa ndogo ndogo za kupea shilingi 200 ama 500, lakini umetoka na amani umeenda kwako.
Jitume.
Roho safi, au utakuwa unafikiria mambo mengine.
Hapo umesema ukweli.
Yes.
Haya, muziki ulijipataje? Ulienda ukasomea venye umesema ama
Muziki ni talent.
muziki ni talanta?
Muziki ni talanta, si kusomea like nini nini.
Ah, ah.
Muziki hata haihitaji masomo, muziki inahitaji ni Ni talent yenye Mungu alikupea.
Mziki ni talent.
Kama umegundua uko nayo talent ya kuimba, tafuta studio na studio kapige talent.
Kabisa.
Yeah, ngoma zangu ziko YouTube, tafuta Msanii Gida, utapata Vijana Tujitume huko, utawatch.
Msanii Gida hivyo tu.
Msanii Gida hivyo tu, Facebook Msanii Gida, YouTube Msanii Gida, kila kona Msanii Gida.
Instagram Msanii Gida.
Msanii Gida.
Kitu kiko huko watu waende
Msanii Gida, Gida ni Gida.
Aha.
Watu wengine huwa wana confuse.
Aha.
Eh, watu watazame ngoma, watu bas.
Watu waende watazame ngoma. Ngoma mzuri, wakusupport pia. Washare the link kwa watu wengine.
Yeah, yep.
Ah, imekuwa ni wakati mzuri kaka kupiga na wewe mastori, vijana wajitume, vijana waingie kazini, waache kulalia masikio bana.
Asante bro. Yep. Au sio? Hata mimi niko happy kwa nawe bro.
Habari Media Kenya kila wakati kitu kikitokea unakuja tu.
Haina noma.
Nitakutafuta tena. Unajua leo nimekutafuta hadi kwenye gari.
Ah, hata niko na ngoma ingine mpya inakam hivi karibuni, nitakuletea uichezee na pia ushare link na kwa YouTube.
Ehe. Ehe. Muhimu, muhimu hiyo tutashare. Na pia niliona unafanya acting kidogo.
Ah, acting, nilikuwa nafanya acting, nilikuwa nimeficha acting but kidogo unajua ukiwa msanii pia unaweza act. Yeah, but kidogo imekuja ikaenda chini kidogo, but ilikuwa pia fit, ilikuwa fiti kabisa.
Iko fiti.
Hata sikuwa naona kama naweza, lakini nilipoingia hivi sasa akakubali, akasema bro,
Ukajipata tu uko sawa, vitu zina flow.
akasema tu mambo sawa, una flow fit.
Ah, haiko sawa.
Yeah.
So mi nimeshukuru sana.
Poa.
Next time takutafuta tena, takuja tu kwa hii gari yako, nimeona ni safi sana. Kama unataka kusafiri within Eldoret, Msanii Gida ndo huyu hapa.
Hii ni gari ya usanii. Yep.
Mtafute kwa Instagram, Facebook, unaweza
Msanii Gida.
mtumia inbox, mwambie unataka kutravel ama unataka kufanya show.
Yep. Yep.
Yeah, he's a multi-talented guy, so make sure you link him up and you connect to him. So imekuwa ni fiti sana Habari Media Kenya.
Au sio?
Salute, see you next time. Thank you.
Ah.